Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi jioni hii ya leo na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Waziri wa Fedha kwenye hii bajeti kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nitajikita sana kwenye ushauri, lakini awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kuweza kukutana jioni hii. Baada ya hilo, vile vile nipelekee shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa maono yake ya kutenganisha wizara hizi mbili, Wizara ya Fedha na Wizara ya Mipango. Na naanza ushauri wangu kwenye Wizara ya Mipango. Mheshimiwa Rais alipotenganisha wizara hii, mategemeo yake makubwa kuyaona ni kuona bajeti zetu au bajeti hii ya kwetu inakwenda na mipango ambayo nchi yetu imejiwekea, bajeti ambayo inakwenda kutekeleza mpango, na sio kutekeleza tu mpango, tuone mpango endelevu, mpango wenye tija. Kama taifa hatuna tatizo la kupanga mipango. Tatizo letu ni mipango yetu inatupeleka wapi na tunaimaliziaje na tunatekelezaje. Tunayo shida kwenye utekelezaji wa mipango. Tumekuwa wapangaji wazuri sana, na wakati mwingine ziko nchi zinakuja kukopa namna mipango yetu tunavyopanga, lakini shida ni kwamba tunatekelezaje. Nitoe mfano. Tunao mpango pale Dar es Salaam wa ujenzi wa barabara zile za BBT, BRT. Barabara ya Kimara imeisha miaka 10 sasa. Kwenye mipango yetu, kwa namna tulivyopanga na tukipima leo, tumefanikiwa kwa kiwango gani? Mimi ukiniuliza naambia tumefeli. Kwa sababu leo pale mabasi hayatoshi, msongamano ni ule ule. Tulitegemea kupunguza daladala, kwanza zinaongezeka. Kwa hiyo pale mimi naweza kusema kwamba tumefeli. Lakini pamoja na kufeli kule, bado tunaendelea na mipango mingine. Tumejenga Mbagala. Mbagala sasa hivi imeisha na mwaka, lakini hakuna basi hata moja. Lakini kama haitoshi, tumekuwa na Gongo la Mboto ambayo kesho kesho kutwa itaisha. Sasa ukiuliza wanakuambia magari yako kwenye manunuzi. Tulivyokuwa tunapanga tulikuwa hatujui kwamba mradi huu unakwenda kukamilika lini ili uendane na uletaji wa mabasi. Ni kwamba pale tumepanga lakini hatukufuasi mbele kwamba tunakwenda kufanya nini. Leo ukiniambia mimi kwamba magari ya BRT yanakuja yako kwenye manunuzi, siwezi kuelewa, kwa sababu mradi ule zile fedha ziko pale, nani ile barabara imeisha ina mwaka. Fedha za walipa kodi ziko pale zimelala, hazina kazi. Na tumeanza kulipa. Na mategemeo yetu kwamba sasa zingeanza kujenerate fedha pale tuanze kulipa, lakini tunaanza kulipa au tutakuja kulipa wakati fedha pale zimelala. Wasiwasi huo huo nauona kwenye SGR. Wasiwasi huo huo nauona kwenye SGR. Leo tumeshafika Morogoro na kesho tunaelekea Dodoma. Lakini tumejipangaje uendeshaji wa hiyo reli? Na kwa nini tunafika mahali ili tuweze kutekeleza mpango ambao tumeuanza miaka miwili iliyopita, ili sustainability yake mpaka tuje kubadilisha sheria? Nini kitangulie? Tubadilishe sheria au tuanze mradi? Juzi hapa ndio mwaka jana ndio tumebadilisha sheria PPP, kwamba tumegundua kwamba kumbe hii reli kama kuendesha kama serikali hatutaweza, tunahitaji watu kuwekeza. Kama serikali ambayo ndio yenye mradi wake mpaka leo mabehewa yako kwenye manunuzi, hawa PPP ambao jana ndio tumeweka sheria, ina maana wachukue muda na wao kuomba, waombe, waingie mikataba, wakishapata hiyo mikataba waende waagize mabehewa miaka miwili mitatu minne.
Reli imeisha, lakini watu wako kwenye manunuzi. Ina maana kwamba tulivyopanga hatukujua kwamba kama serikali kazi yao ni kutengeneza njia, wawekezaji waje watumie hiyo njia. Lakini mpaka juzi tumekuja kubadilisha sheria hapa, ndio tunakumbuka kwamba kumbe hii reli iweze kwenda effectively lazima tuite PPP. Ndio tumebadilisha sheria, tumekwenda na PPP. Hii yote ni kwa sababu tunakwenda na mipango ambayo haiko sawa sawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni washauri wabunge wenzangu, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri wabunge tubadilike kidogo. Serikali inapokuja na mipango na sisi tujiridhishe. Kitendo cha bunge kupokea mpango wa serikali tukaupitisha juu juu bila kujua undani wake, alafu unakuja unatuletea matatizo kama haya ya kubadilisha sheria, nafikiri hatutakuwa sawa. Lazima mipango hii serikalini inapokuja, sisi kama wabunge tusimame, tuiangalie sustainability yake, ufanisi wake, utekelezaji wake, miundombinu yake ya utekelezaji itakwendaje. Lakini kama sisi kama tutakuwa tunapitisha tu, madam serikali wameleta mipango yao na sisi tukakubaliana muendelee, matokeo yake mpaka wanakuja kesho kutwa yake tubadilishe sheria ndio mipango iweze kutekelezeka, hii haiwezi kuwa sawa. Hatuisaidii nchi hii. Kwanza tunapoteza fedha za walipa kodi wa nchi hii. Mfano mwingine kwenye huu mradi wa EPC plus F.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Kiswaga.
Nataka kumuunga mkono mchangiaji, anachangia vizuri sana, lakini unavyosema kwamba wabunge tupitishe bila kujua, na sisi tuko hapa ndio tunatoa mawazo yetu, si utoe mawazo kwa namna unavyoona serikali iende, ndio tunachotaka kufanya. Naomba sishushe bunge hivyo kaka, changia unachotaka serikali ifanye, iboreshe katika mpango. Sasa.
Mheshimiwa Kuchauka, unaipokea taarifa?
Napokea taarifa yake. Nilichotaka kusema, EPC plus F ilianzia kwenye kamati ya miundombinu kabla haijafika bungeni, inaanza kwenye kamati. Na hata ile mipango ya BRT ilianza kwenye kamati, mipango ya SGR ilianza kwenye kamati. Leo tumesaini mikataba mpaka SGR tumesaini mpaka vipande 6, tumepitia kwenye kamati. Lakini sasa tumesaini mpaka vipande 6, lakini itakuja behewa tunazo, unaweza kuambiwa kwamba bado ziko kwenye manunuzi. Kwa hiyo hicho tunachokisema, niliposema bunge, kwa maana kamati zetu tunapoletewa hizi taarifa, leo tunazungumza hapa bungeni. Hapa bungeni tunashauri, lakini jambo hili tunaposhauri tayari lishaharibika. Ili bunge tuonekane tunafanya vizuri, tuyasimamie haya kabla hayajaingia humu ndani, ili yasiharibike. Leo likiharibika hili linaharibika mikononi mwetu. Mbagala imekaa haina kazi, magari hamna. Hii barabara ya Kimara mpaka leo haina magari. Yaani haribika tayari, fedha za watu ziko pale zimeshaharibika, lakini inakuja kuharibika mwishoni. Hili jambo haliwezi kuwa sawa. Lazima tunapoletewa mipango hii na sisi tujiridhishe kwamba mipango hii kama haitekelezeki basi tuikatae. Huo ndio hicho ndio ambacho nilikuwa nataka nikiseme. Kwa sababu nitoa mfano wa pili hapa ni huyu ya EPC plus F. Tuliaminishwa wako matajiri wanakuja kujenga hizi barabara kwa muda mfupi. Badala ya sisi kutumia miaka 20 kujenga barabara 7, hawa watatumia miaka 3 4, barabara zimeisha. Lakini hapa kinachoonekana hawa watu wenyewe wametudanganya, bado hawana uwezo. Ndio maana serikali inasema bado tunaenda kwenye majadiliano. Tunajadiliana, tuwatafute waweze, tuwawezeshe wapate fedha waje tujengee. Ndio majibu yaliyopatikana hapa kwenye hotuba ya sekta. Lakini je, hawakuja kwenye kamati hawa watu? Hawajaturidhisha? Kwa nini sisi kama wabunge hatukuwaambia tuletee hao matajiri tuwaone, tuwahoji, tuone uwezo wao? Jambo hili lisingekuwa hapa. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mambo mengine kama ya kisera. Kama kuna sera ambazo tunaona hazitekelezeki, waziri wa mipango, tuzifute. Tuna sera ya kuunganisha mikoa yote kwa barabara za lami. Mipango hii sasa, sera hii inakwenda zaidi ya miaka 25 leo. Nafikiri bado hatuna uwezo huo.
Barabara ya mkoa wa Lindi na Morogoro haijaunganishwa. Jana mbunge mwenzangu hapa anasema Kigoma nako haujaunganishwa. Sasa kama vitu hivi havitekelezeki, kwa nini vibaki kwenye vitabu? Twende tuvifute. Mbona tulipohitaji kwamba kila kata iwe na kituo cha afya, tukaona kwamba haiwezekani kwamba kila kata iwe na kituo cha afya, tukasema tunakuja na vituo vya afya vya kimkakati. Kwa hiyo tukafuta ile kwamba kila kituo cha afya kiwe na kila kata iwe kituo cha afya, na hii nayo tufute. Kwa nini ibaki kwenye makaratasi? Ya miaka inakwenda, mikoa haitaki kuunganishwa.
Asante sana.
Inafika mahali watu wengine wanaona kama wametengwa.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa muda.